Makamu mwenyekiti wa CCM Kinana amesema madai ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi sio kigezo pekee cha kushinda uchaguzi. Kinana amesema hayo leo Mei 5, 2024 kwenye mkutano wa wana CCM mkoa wa Dodoma uliofanyika kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete. Amesema hoja za Chadema za kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi si kigezo pekee cha chama cha siasa kushinda uchaguzi, bali kuwe na sera nzuri, mjipange, mkubalike na mteue watu wanaokubalika. Akijenga hoja hiyo, Kinana ametoa mfano wa nchi jirani bila kuitaja kwamba wamepigania katiba na tume huru ya uchaguzi kwa muda mrefu na wameipata, lakini kuna watu wamegombea chini ya katiba mpya mara sita hawajashinda uchaguzi. Amesema CCM haikatai hoja ya katiba na kwamba swala hilo kwa mujibu wa CCM haliwezi kufanyika hivi sasa. Kinana amesema pia swala la tume huru ya uchaguzi, serikali imefanya marekebisho ya sheria tatu za uchaguzi na zimepitishwa na Bunge pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, na tayari ameshasaini. Amesema sheria hizi mpya ni nzuri kuliko zile zilizopita ambazo kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 ziliwapa upinzani wa bunge 117, wenye viti wa vitongoji 13,273, mitaa 1342 na vijiji 2539. Pia amesema suala la rais kuteua wajumbe wa tume huru ya uchaguzi amekubali litafanywa na kamati na uteuzi wa wenyeviti na makamu mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi. Majina yatapendekezwa na rais atateua katika majina yatakayopendekezwa. Hata hivyo, amesema hakuna tume ya uchaguzi duniani ambayo rais hana mkono wake. Ametoa mifano kadhaa ikiwemo India kwamba mwenyekiti na makamu wake wanateuliwa na waziri mkuu na watu wake. Nigeria, rais ndiye mwenye uwezo wa kuteua mwenyekiti na makamu wake. Afrika Kusini na Ghana, marais wana uwezo wa kuwafuta kazi wenyeviti wa tume na makamu wake. Kinana ametumia mkutano huo kujibu hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zinaibuliwa na Chadema kwenye mikutano na maandamano yake huko mikoani. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.